Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, bado nipo kwenye tawi hili la Wekundu wa Kiburugwa. Nimetembeleana kupiga story na mshabiki na mwanachama mmoja anaitwa Hamisi Sefu. Vile vile naye ana dukuduku hapa, anataka kuwafahamisha watazamaji wa Rama White TV kuhusu sakata la Chama. Vipi yeye amelipokeaje baada ya kusikia taarifa tarehe 30 mkataba wake umeisha? Habari yako ndugu yangu?
Safi kwema.
Vipi habari hapo ulipo hizi?
Sawa, mambo yanaendaje?
Vipi habari ya hapa kusikia tu ripoti za Clatous Chama amemaliza mkataba tarehe 30? Umelipokeaje hili?
Kwa kweli nilistuka kidogo. Lakini ni swala la kawaida. Chama ni mchezaji wetu, tulikuwa tunampenda kama tunavyopenda wachezaji wengine. Kwa hiyo mkataba wake umeisha, katimkia timu nyingine haina shida. Sisi atakuja mtu aliyomzidi Chama. Walikuwepo pale wachezaji kina Mafisango, kina Manuel Okwi, kina Samuel Mogela. Lakini wameondoka, tuliathirika. Mwisho wa muda tulikaa sawa.
Ndugu mwanachama, hii kitu ninachokiona kwangu mimi kama nimekipokea kwa ugeni, kumegawanyika, kumekuwa na mashabiki wengine wanasema watajinyonga, wengine watahama timu. Hili nao kwa wasiwasi unaonipata mimi, unalichukuliaje au ulilipokeaje kwa kusikia aidha majirani zako, aidha marafiki walitoa tamko hili kwa kwamba Chama akiondoka hawatakuwa salama katika tawi au wanachama au ushabiki?
Unajua siku zote kitu kizuri kinapendwa na watu wengi. Chama ni mchezaji mzuri. Sisi tulikuwa tunampenda wana Simba Sports Club na wanachama wetu na viongozi wetu, na kama unavyomsikia msemaji wetu Ahmed Ally, kuna watu walikuwepo Simba na wameondoka. Hao wanasema wanaenda kujinyonga, wasijinyonge. Wachezaji wapo. Wachezaji wote waliosajiliwa wa kigeni wapo hapa nchini. Wasubirie tarehe 5 people watu wanaondoka kwenda Misri. Na leo saa 1 mchezaji atatangazwa, mchezaji leo wa kigeni. Wasiwe na mwebuko mweuko. Kila mtu na fikra zake. Wasiwe na fikra hizo mbovu.
Hili nalo neno, naomba unipe ripoti fupi ambazo unasema kwamba kuna jambo saa 1. Ni jambo gani?
Kuna jambo saa 1 utalisikia wewe kama mtangazaji au kama mwandishi wa habari utalipata.
Ili wanachama na mashabiki wa Simba wanaotakao kuona wajue kwamba kuna ujumbe gani ambao ujio unaosema wa saa 1.
Saa 1 kuna kitu kizuri kinakuja. Chuma cha Ujerumani kinasimama Msimbazi. Yaani waondoe shida, wasiwe na wasiwasi, najua Simba Sports Club.
Yaani hapo unamaanisha unaongelea usajili.
Usajili mpya, chuma kipya.
Unaweza ukawafahamisha kwamba kitachojiri kwamba ni ambaye atakachukua nafasi ya Clatous Chama Mwamba wa Lusaka, ama ni ujio wa namba ngapi inakuja pale.
Wewe huwezi kujua namba ngapi, ila wewe wasubiri tu washabiki na wanachama, saa 1 chuma kinaingia cha Ujerumani, kitashuka chuma kingine. Wasiwe na wasiwasi. Simba bado itakuwepo imara. Amekufa Hans Poppe, tulikuwa tunampenda Hans Poppe. Yaani hamna mtu aliokuwa anapambania Simba kama Hans Poppe, lakini ndio Mwenyezi Mungu akampenda, kaenda mbele ya haki na Simba bado inazidi kuendelea. Kwa hiyo wasiumie sana kuondoka kwa Triple C Mwamba Lusaka. Hii ni swala la kawaida tu. Ameondoka Mbappe PSG, mpaka rais wa PSG, rais wa nchi ameingilia kati swala la Mbappe ili abaki, lakini maslahi yake yamemfanya ende Madrid. Kwa hiyo ni sawa na swala la Chama. Chama Simba, viongozi wa Simba walikuwa wanampa mkataba mwaka mmoja, alikuwa anataka mkataba wa miaka miwili. Yule kashachoka. Na pamoja mchezaji mzuri hata kama amezeeka, lakini mchezaji mzuri.
Hivi ilivyokuwa kwamba ujio wa mwenyekiti Mo Dewji, rais wa heshima, kufika pale, kwamba kuna wengine waliamini kwamba hawezi kumwachia Chama akawa ameondoka tu. Wewe ulilichukuliaje wakati walikuwa wanasema bila yeye Chama hawezi kuwepo, kaja yeye Chama atakuwepo?
Na Mohamed Dewji mwenyewe ndiye aliyemwacha Chama. Kama angekuwa anamtaka Mohamed Dewji Chama abaki, asingeondoka. Hamna mtu mwenye pesa kumshinda Mohamed Dewji. Dewji ndio akamtaka Chama aondoke, lakini kama Dewji angekuwa anamhitaji Chama, Chama angebaki Msimbazi.
Basi ndugu mtazamaji wa Rama White TV, ndivyo ninavyoachana hapa na mwanachama shabiki wa tawi la Wekundu wa Kiburugwa. Kikubwa ni kusubscribe ili uweze kuendelea kumpata kwa vitu alivyo navyo. Asanteni sana.